Habari yako mtu wa Mungu mahali ulipo. Naitwa Reverend Emmanuel Samuel Sita. Pia mimi ni psychologist, ni afisa ustawi wa jamii. Sasa nataka kukuletea mambo machache ambayo mara nyingi yanafanya watu wengi wafeli, na nimekuja narejea kutoka katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 na mstari ule wa 29, ambapo Biblia inasema ya kwamba pale watakapo kuangusha kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Na Biblia inaposema kuna kuinuka tena, maana kwamba kuna nyakati zitakazokuja wewe utakuwa katika hali nyingine ambayo ni nzuri zaidi katika maisha yako. Sasa yako mambo mengi ambayo watu wengi katika ulimwengu wa leo yanawafelisha, yanawakwamisha, yanawaangusha, iwe kiroho, iwe kimwili, iwe kiuchumi, iwe katika elimu ama katika mambo yote hapa duniani. Sasa jambo la ni hili, wanatamani mno kusifiwa. Sifa ni nzuri, lakini wakati mwingine sifa zitakudidimiza. Unaposifiwa sana, kaa makini na sifa, usilewe na sifa. Kuna watu wengi wamelewa na sifa. Asi wewe bwana, wewe ni mtu bwana sana, wewe ni mtu. Yaani kuna watu ambao ukilewa sifa, rafiki yangu, utakwamishwa. Self doubt. Self doubt, wazungu wanasema self doubt ni ile hali ya kujionea shaka. Jambo hili linawaangusha wengi, linawakwamisha wengi, wanaishi kwa mashaka, wanaishi katika hali ya hofu kwamba mimi siwezi, jambo hili la kina fulani tu, hili jambo mimi kwa kweli sitaweza. Haya mambo ni ya kina fulani, iwe kanisani, iwe nyumbani, iwe kwenye biashara, nasema mimi siwezi. Na wengine wanajua kabisa ndani yao wana uwezo mkubwa tu, lakini self doubt imewakaa, kujionea mashaka ndio kwingi. Lakini jambo lingine na la muhimu, wanashindwa kudhubutu kuamua kufanya maamuzi magumu, hasa kwenye mambo makubwa. Jamii ya watu wengi imejaa watu walio waoga wengi. Wengi waoga ni wengi mno, na wanashindwa kuamua kuamza mambo makubwa. Wanawaza hivi kweli inawezekana, hivi kweli inawezekana. Lakini rafiki yangu, ninakusihi, hilo jambo kama liko ndani yako, uoga hautakufikisha mahali popote. Huwa mimi ninajifunza kupitia wale wakoma ambao walikuwa na njaa kali. Sasa wale wakoma wakaamua kwamba jamani, hebu tufikirie mara mbili mbili. Tukienda kwenye kambi ya Washami kuna mawili, tunaweza tukaishi ama tukafa. Tukibaki hapa pia tutakufa. Sasa bora lipi? Tufie hapa au tuende tukapambane mbele ya safari? Kwenye maisha pambana. Hata mbinguni, watakaoenda mbinguni, Biblia imesema ni wenye nguvu, wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa swali la kujiuliza, kama ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sembuse mimi na wewe hapa duniani, na foleni ya maisha imesonga watu wengi. Dunia mpaka leo ina bilioni si chini ya 8, kama sikosei, chini ya 8 billions watu, na kila mmoja anatamani kuishi na ajulikane duniani. Kila mmoja anataka pambanie mahali pale, yani familia yake, watoto wake, ndugu zake, watu wa karibu na nini. Ya, sasa jiulize kwamba kuna siku utatoboa, lakini jipe moyo kwamba lazima kati ya watu 100 waliopo ambao wamekusudiwa kupanda hapo juu, na wewe nenda nao. Asante kwa kunisikiliza.